Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Amri Jeshi Mkuu humu nchini Rais William Ruto ametangaza hatari kubwa katika taifa la Kenya. Unajua, mrengo wa upinzani akina Rigathi Gachagua, akina gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, akina Stephen Kalonzo Musyoka walitangaza kwamba watakuwa na sherehe kubwa ya makumbusho, haswa wale ambao waliuawa tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka 2024 humu nchini. Sasa Rais William Ruto amesema ya kwamba alisikia watu wengine wakitangaza kwamba Kenya itazimwa ama Kenya will be shut down. Na amesema ya kwamba hakuna chochote kitafanyika humu nchini, na kile ambacho hakiwezi kufanyika katika taifa la Kenya ni mkusanyiko, kukusanya watu hapa kuandamana ili kuleta taharuki na vita hapa na pale. Hakuna kitu kama hicho, na atakuwa katika mstari wa mbele kuongoza hilo na kuwaomba wafanyabiashara wafungue biashara, wala wa kufanya kazi wameajiriwa ama wamejiajiri waende kazi kufanya, kila kitu kitakuwa sawa. Kama ni wanafunzi waende shuleni. Tumsikize vile ametangaza hali hatari kwa mlango upinzani. Tusikize Rais William Ruto, amri jeshi mkuu.
I hear some people, the other day I saw some people there saying, oh, we want to shut down the country. We will defend the right of everybody because we are a country that believes viciously in order. We are a civilized nation. We are an organized society. We must protect our country. We must focus on our development, and we must never allow things that take Kenya backwards. And on that mission of protecting the rights of everybody, I will lead that charge. I will be right at the forefront. The one thing that is not going to happen is that people will be mobilized to destroy property or to cause chaos or mayhem. That will not happen. Children will go to school, workers will go to work, and businesses will go open their businesses and grow our economy, and farmers too.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, shukuru kwa ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Matamshi ya Rais William Ruto yanamaanisha nini? Point number 1. There is nothing like demonstrations on 25th of this month, June. Vile ametangaza hatari ni hakikisho kubwa hakutakuwa na maandamano ama taharuki ama vita katika taifa la Kenya. Leo ni tarehe 19, tumebakisha siku 7 peke yake ili maandamano haya ambayo yalikwisha tangazwa ya kuwakumbuka wale ambao waliuawa kufanyika humu nchini. Lakini kulingana na taarifa za amri jeshi mkuu hakutakuwa na maandamano, kumaanisha yamefungwa. Hata wale ambao watakuwa wanaongoza vikosi mbalimbali kwenda kutafuta kibali kutoka kwa serikali, vituo vya polisi hawawezi kukubaliwa. Lakini katiba inasema nini kuhusiana na mambo ya demonstrations? Ikiwa kuna jambo muhimu, freedom of expression, watu wanaweza kuruhusiwa to picket, to protest, kuwasilisha ujumbe kwa vyombo husika. Lakini sasa vile Ruto ametangaza hatari ni ishara tosha kwamba hakutakuwa na makumbusho ya wale ambao waliuawa katika taifa letu la Kenya, haswa vijana wa Gen Z. Kwa hivyo watu waende kazi kuifanya siku hiyo. Hata mimi nitakuwa kazi hapa kuwafahamisha vile hali ilivyo.
Wa kufanya biashara waende wafungue biashara wafanye. Wa kuenda kazi fulani waende wafanye kazi, kwa sababu tumepata hakikisho kutoka Amri Jeshi Mkuu kwamba hakutakuwa na maandamano, hakutakuwa na vita, hakutakuwa na vurugu hapa na pale katika sehemu mbalimbali humu nchini. Lakini mrengo wa upinzani ulikuwa umetangaza hatari hii kwamba lazima watafanya makumbusho, lazima wakumbuke wale ambao waliuawa, vijana wa Gen Z wakati walikuwa wanaandamana. Unajua, wakati wa mwaka 2024 kulikuwa na maandamano ya kupinga mswada wa pesa 2024-2025, jambo ambalo liliweza kulazimisha baadhi ya vijana wa Gen Z kufika katika majengo ya bunge. Baadaye kuna wengine ambao inadaiwa waliuawa kwa kupigwa risasi, wengine walizikwa na wengine inasemekana ya kwamba hawajaonekana vile, wengine wakajificha baada ya kuonekana kwa kamera kwamba walikuwa baadhi ya wale ambao walikuwa wanaandamana. Na tuliona serikali ya Rais William Ruto imejisatiti, imeweka bilioni 2 ili kutoa ufadhili ama fidia kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao na wale ambao waliweza kujeruhiwa hapa na pale. Sorry. Kwa hivyo serikali baada ya kutenga hela hizi bilioni 2 inamaanisha ya kwamba washakubali kwamba kuna wale ambao waliuawa, kuna wale ambao walijeruhiwa, kuna wale ambao hadi sasa hivi wanapitia changamoto za hapa na pale. Unajua kuna familia nyingi ambazo haziwezi kutoa ufadhili kuhakikisha ya kwamba wenzao wamepata matibabu, hadi kuna wale ambao bado hawajapata nafuu kamili kwa sababu ya ukosefu wa hela. Wengine kama walivunjika miguu, hamna hela za kuwapeleka hospitalini, wanateseka hapa na pale, lakini wakati huu wanaenda kupewa fidia kufanikisha shughuli za katika njia ya kuhakikisha ya kwamba wamepona. Kwa hivyo hakutakuwa na maandamano. Hatari hiyo imeweza kutangazwa na Amri Jeshi Mkuu humo nchini. Lakini sisi kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunawafahamisha yale ambayo yanaendelea, na ameweza kuomba vyombo mbalimbali, kama ni mahakama ishughulike, kama ni serikali ishughulike, kama ni executive ishughulike, kila na yeye mwenyewe atashughulika kuhakikisha ya kwamba hakutakuwa na sintofahamu, hakutakuwa na mtafaruku, hakutakuwa na shida yoyote katika taifa la Kenya. Let's wait and see. What do you think? Je, kulingana na wewe kutakuwa na maandamano ya kukumbuka wale ambao waliweza kuathirika wakati wa maandamano ya 25th of June 2024? Kulingana na wewe, unaamini kutakuwa na makumbusho hayo? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, mheshimiwa, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi.